Uwajibikaji katika utoaji na upokeaji wa huduma ndio njia pekee inayotoa mwelekeo kwa serikali kuweza kuwapatia wananchi maendeleo yanayostahili kwa wakati. Asha Gwara anatujuza zaidi.
Akitoa mafunzo kwa viongozi wa serikali, mwenyekiti wa Jumuiya ya Uhifadhi wa Misitu wa Maliasili Ngezi na Ufukwe wa Mawimbi Ngenareko Hassan Suleiman Khamis amesema huduma zinaweza kuwa rahisi na kutolewa kwa wakati iwapo kila mmoja atawajibika kuepuka malalamiko ya wananchi.
Haja kubwa juu ya watoa huduma kushuka katika ngazi ya jamii, kuona kwamba jamii inafahamu na inaelezwa juu ya haki zao na wajibu wao ili kuweza kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuboresha huduma.
Mapema akitoa mada katika mafunzo hayo, katibu wa jumuiya hiyo Mohamed Nassor Salim amesema kuwa jumuiya hiyo ina lengo la kuwapa fursa wanajamii wakaweza kupaza sauti zao pamoja na kuelewa mikakati inayochukuliwa na serikali katika kutatua matatizo yao.
Ukizungumza kuwajibika, nasema ni ile system ambayo inawajumuisha utawala, kama ni utawala wa sheria, kama ni utawala wa wadi, kama ni utawala wa mabaraza ya madiwani mathalan, ni utawala wa kamati za skuli, yote ni aina ya governance, ni aina ya utawala ambao una involve katika kufanya maamuzi, wananchi wanakuwemo. Kama kuna NGOs, kama kuna CBOs, kama kuna FBOs na kadhalika, zote zinakuwemo katika kufanya maamuzi. Kwa hivyo mwisho wa siku unaweza kusema uwajibikaji ni mfumo wa kufanya maamuzi ya pamoja, kwa lugha nyepesi sana.
Akichangia katika mafunzo hayo, kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Wete Salma Abdul Hamad amesema kuwa bado kunahitajika jitihada za maksudi zitakazoweza kuwabadilisha wanajamii na dhana ya uwajibikaji katika utoaji wa huduma.
Suala la uwajibikaji ni suala ambalo linataka taaluma ile jamii yenyewe ijue kwamba uwajibikaji unampasa kwa kila mtu ili kuhakikisha kwamba katika nchi yetu maendeleo yanasonga mbele.
Mafunzo hayo ya siku moja yaliandaliwa na Jumuiya ya Uhifadhi wa Maliasili Ngezi Pemba, imewashirikisha viongozi wa ngazi mbalimbali za serikali mkoa wa Kaskazini Pemba. Nikiripoti mimi ni Asha Gwara wa Tifu TV.